Nitumie nafasi hii kusema kama kungekuwa na mabomu tungekaa hapa wote? Si tuna akili jamani? Kuna mtu hajaelewa hiyo sentensi? Kungekuwa na risasi inapigwa pale, kungekuwa na petroli imemwagwa pale, kungekuwa na kiberiti kimewashwa pale, kungekuwa na bomu limerushwa hapa mbele madhabahuni, tungeserebuka? Mwangalie jirani yako, mwambie tuitunze Tanzania. Inasaidia sio kisiasa tu, hata mambo ya dini. Penye amani tunaserebuka, penye amani tunafunga ndoa, penye amani tunaimba kwaya, penye amani tunahubiri, penye amani napiga saluti, penye amani tunakunywa soda, penye amani tunakula chakula, penye amani tunavalishana pete, penye amani tunavalishana mataji. Haleluya! Ni kiini cha kwanza hai. Kwani hata hao wanaochoma shehe ukifuatilia shida inaanzia mama zao, baba zao, ndoa zao. Nitumie tukio hili kusema vijana wa Tanzania, amani ina faida msikitini, kanisani, kwenye vyama, kwako binafsi, kwenye kulima. Hivi utaenda kulima dengu hapa Makunda, hapo nyuma bomu linapigwa. Haimuathiri chama fulani, dini fulani, hadhi fulani, cheo fulani. Ndio maana sisi zamani tulikuwa tunasoma nahau na methali, vita vinaitwa vipofu. Vita vina tabia ya upofu, vikiingia kila mmoja anaathirika. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya amani. Nitumie nafasi hii kusema kama kungekuwa na mabomu tungekaa hapa wote? Si tuna akili jamani? Kuna mtu hajaelewa hiyo sentensi? Kungekuwa na risasi inapigwa pale, kungekuwa na petroli imemwagwa pale, kungekuwa na kiberiti kimewashwa pale, kungekuwa na bomu limerushwa hapa mbele madhabahuni, tungeserebuka? Mwangalie jirani yako, mwambie tuitunze Tanzania. Inasaidia sio kisiasa tu, hata mambo ya dini. Penye amani tunaserebuka, penye amani tunafunga ndoa, penye amani tunaimba kwaya, penye amani tunahubiri, penye amani napiga saluti, penye amani tunakunywa soda, penye amani tunakula chakula, penye amani tunavalishana pete, penye amani tunavalishana mataji. Haleluya! Ni kiini cha kwanza hai. Kwani hata hao wanaochoma shehe ukifuatilia shida inaanzia mama zao, baba zao, ndoa zao. Nitumie tukio hili kusema vijana wa Tanzania, amani ina faida msikitini, kanisani, kwenye vyama, kwako binafsi, kwenye kulima. Hivi utaenda kulima dengu hapa Makunda, hapo nyuma bomu linapigwa. Haimuathiri chama fulani, dini fulani, hadhi fulani, cheo fulani. Ndio maana sisi zamani tulikuwa tunasoma nahau na methali, vita vinaitwa vipofu. Vita vina tabia ya upofu, vikiingia kila mmoja anaathirika. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya amani.